Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba siku ya jana bwana alikuwepo maeneo ya Alpha. Alpha ni moja kati ya shule ni high school hii ambapo kulikuwa kuna graduation ya wanafunzi wa kidato cha sita ambapo Harmonize alipata nafasi ya kwenda kutumbuiza. Na kiukweli vibe lilikuwa ni la hali ya juu, yani vibe lilikuwa ni to the maximum up the roof. Yani wanafunzi walifurahi sana kumuona Harmonize akiwepo pale kwa ajili ya kutoa burudani na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba vibe lilikuwa ni la hali ya juu, lakini kitu ambacho Harmonize amekifanya stejini kimezua trending, imekuwa ni moja kati ya trending story hivi karibuni, ukizingatia kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea kuhusiana na mahusiano ya Harmonize, kwamba Brianna ameondoka na Harmonize anaonekana kama vile ameweka bango kuonyesha mapenzi yake kwa ex girlfriend wake ambaye ni KAJALA, ambapo imekuwa ni moja kati ya trending story sasa hivi, kila sehemu ambayo unapita unakutana na hiyo habari. Lakini pia vile vile watu walikuwa kulikuwa kuna ile sintofahamu, watu walikuwa hawana uhakika kwamba ni Harmonize ndiye aliyeweka lile bango, lakini kitu kimeshakuwa confirmed, na pia hata yeye mwenyewe amelizungumzia hilo swala akiwa stejini pale shule ya sekondari ya Alpha. So alipofika tu Harmonize bwana pale Alpha, vibe ilikuwa ni la hali ya juu, wanafunzi walimshangilia sana. Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo bwana, wanafunzi walikuwa very happy to the maximum. Lakini pia vile vile wakati Harmonize bwana ana perform leo bwana ameposti hiyo show ya pale Alpha na akaandika hapa chini kwamba anawashukuru kwa vibe jinsi walivyompokea wanafunzi na vitu vingine kama hivyo, ambapo ameandika hapa Harmonize kwamba congrats from 6 Alpha School for the graduation. Teacher was there yesterday. Yani teacher alikuwa pale. Tunafahamu kwamba teacher ni nickname ya mtu mzima Harmonize. So ukiachana na hilo sasa ni kwamba wakati ana perform bwana, kuna kipande ambacho ameimba na amegusia swala zima la bango. Kuna wimbo ambao alimuimbiaga KAJALA, tunafahamu ule wimbo wa kama unamjua mtaje. Sasa kuna kipengele ambacho ameimba kwamba umri nao ni namba tu, cha ajabu hata picha hazioni. Lakini hapa katika hii ngoma alivyokuwa anaiperform pale Alpha on stage live ni kwamba kile kipande akakibadilisha akasema kwamba umri nao ni namba tu, cha ajabu hata bango alioni. Kwa hiyo mpaka hapo imeshakuwa confirmed kwamba Harmonize anateseka, anataka kurudiana na KAJALA na ndio maana ameweka mpaka bango. Sasa ndio maana na pia vile vile ametuma ujumbe kupitia ametuma ujumbe wakati ana perform pale on stage kwamba umri ni namba na pia vile vile cha ajabu hata bango alioni. Hapo kwenye issue ya bango ni lile bango ambalo liko pale Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam, ambapo inasemekana kwamba mamilioni ya pesa amelipia Harmonize ni mradi tu picha ya kwake yeye na KAJALA iwepo pale. Hebu sikiliza hapa Harmonize alivyofanya stejini na kumtaja KAJALA, alafu tuendelee.
Hawezi kunipigia umi nao ni namba tu, kinacho nyumba tana bango halioni. Hawezi kunipigia umi nao ni namba tu, kinacho nyumba tana bango halioni.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy pale stejini, na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, yani mambo yalikuwa ni moto to the maximum, yani ilikuwa ni balaa zito. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wa expect kwamba kitatokea, lakini ndo hivyo tena. Harmonize bwana ameshamwaga mchele kwenye kuku wengi na watu wameshaelewa kwamba bango bwana ameliweka yeye na lengo ni kwamba ujumbe ufike kwa KAJALA, na ndio maana ameamua mpaka amuimbie. Kama bango halitoshi basi ameamua amwimbie, na amedai kwamba umri ni namba, cha ajabu ni kwamba hata bango halioni. Bango ambalo amelilipia pale Harmonize pale Kinondoni kwa Manyanya, ili mradi tu mpenzi wake apate hiyo habari kwamba ajue tu kwamba Harmonize bado anamkubali, na pia vile vile kwa hiyo hata ule ujumbe ambao aliuandika Harmonize kwamba naonekana usinione nacheka lakini sina furaha na kila mtu anafahamu kwamba nimekumiss. Bwana, kwa hiyo ule ujumbe nao pia ulikuwa ni ujumbe wa KAJALA moja kwa moja kwamba Harmonize anaonekana anacheka lakini furaha hana. Ukweli ni kwamba amemisi KAJALA. So hicho ndio kitu ambacho kimejitokeza bwana, mambo ni moto, lakini watu wamekuja kuweka maoni yao vile vile kupitia baadhi ya posti ambazo zimeonekana huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Mpesho Boy amesema bwana, sasa siaende Ngende akampige ndele. Ameandika hivyo kwamba ni bora Harmonize aende Ngende huko akampige ndele KAJALA arudi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Maima Happy amesema kwamba bwana, kwani KAJALA alikuwa anampa nini mdogo wake jamani mpaka anashindwa kumove on? Kuna mtu hapa anaitwa Fatma Yusuf 16 amesema bwana, mapenzi mabaya yanadhalilisha hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Rita Santa underscore Msuva anasema kwamba yani KAJALA sijui kampa nini huyu jamaa. Kwa mzungu alienda kwa stress. Okay. Huyu hapa anaitwa 4 Maswai gmail.com amesema kwamba bwana, amesema kwamba KAJALA kwa hiyo kweli hilo bango hulioni, hayo ni matumizi mabaya ya macho, ameandika hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa 2165 Santos anasema kwamba bwana, pumbavu kweli hili jamaa. Okay, kuna mtu anaitwa Eddie Star Jedi anasema kwamba bwana, kwa hiyo kesha achana na mzungu tena, huyu mtu ni mzima kweli? Ameuliza hivyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Jolly Viva anasema kwamba bwana, hapo hamjaelewa, mwenzenu Harmonize anataka kuharibu foa isi trend, na ndio maana alafu kwa bahati mbaya kiki zake zote zinagonga mwamba, maana KAJALA mpaka nao hajajibu chochote na hawezi kuharibu foa kwa sababu KAJALA ni team WCB. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Hiyo ndiyo response ya wadau huko mitandaoni mara tu baada ya Harmonize kumbe kulipia lile bango pale Kinondoni Manyanya na kuweka picha yake yeye na KAJALA, lakini pia vile vile ameenda mpaka kuimba wakati ameenda kuperform katika graduation ya form 6 pale shule za Alpha. Pia vile vile ameimba kwamba umri nao ni namba tu. Wimbo huu kwanza kabisa initially alikuwa ameutunga kipindi anataka kuingia katika mahusiano na KAJALA publicly. Wimbo unaitwa Kama Unamjua Mtaje. So ameuperform huo wimbo, lakini katika hicho kipande hapa ka improvise na kusema kwamba umri ni namba, cha ajabu hata bango halioni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay.
Ulipigia umi na umi namba tu, kinacho nyumba tana bango halioni.
Ya, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.